Ananipenda. Lakini je, hataniamini?
Njoo hapa mzee, nibebe hii.
Hilo sanduku ni zito sana kwa huyo mzee. Anaweza kupatwa na mshtuko wa moyo.
Warumi hawajali.
Babu, nini mbaya?
Askari wa Kirumi walimbebesha sanduku hadi kwa Herode.
Lakini kwa nini babu?
Ni kwa sheria yao.
Askari wa Kirumi anaweza kumbebesha Myahudi mzigo wake hadi maili 1.
Mungu aliahidi kumtuma mkombozi. Atakuja lini sasa?
Huyo mtu hajaja. Lazima tusubiri kwanza.
Akamtuma mtoto wa ahadi, naye Maria akasema,
Hii ni siku kubwa maishani mwangu. Baada ya miaka hii yote, imefikia zamu yangu ya kufukiza kwenye madhabahu takatifu ya Mungu.
Usiogope. Wewe na Elizabeti mtapata mwana wa kiume.
Mungu atamfanya mkuu na Kulitokea nini kwenye patakatifu pa Mungu?
Usiku wa utulivu, Yusufu amelala fofofo.
Zekaria, nini mbaya?
Moyo wake umebeba mzito, hajui mpango wa Baba, lakini nuru
Mbona unisemeshi?
Salamu uliyepewa neema.
Nini? Nini?
Malaika
Wewe ni nani? Najua Yusufu ananipenda.
Usiogope, kumchukua Mariamu, mtoto aliyembeba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Lakini je, hataniamini? Mariamu, umebarikiwa kati ya wanawake. Wewe ni mama wa Bwana wetu.
Jina lake ni Yesu, atawaokoa watu wake.
Bila shaka mtoto ataitwa Zekaria kama baba yake. La, jina lake ni Yohana. Ajabu, hakuna yeyote kwenye familia yenu anaitwa Yohana.
Hebu tumuulize Zekaria.
Shuka duniani, taa yake yawangaza giza lote.
Msifu Bwana Mungu wa Israeli. Amekuja kuwaweka huru watu wake.
Jina lake ni Yesu.
Amekuwa mkarimu.
Usiogope kumwoa Mariamu.